Kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wenyeviti watatu kutoka mitaa ya Vituka, Machimbo na Sigara katika kata ya Yombo wameeleza namna walivyojipanga kuzuia vitendo vya kihalifu visitokee katika sikukuu ya Eid el-Fitri. Wakizungumza na kurasa hii leo, wenyeviti hao wamesema katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri kumekuwa na matukio ya kihalifu ambayo kwa upande wao kama wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mtaa wamejipanga kupambana navyo.
Kimsingi kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na vijana wetu wa sungusungu tumejipanga kuimarisha amani kwenye mtaa wote huu wa Vituka, na tutakuwa na doria za kuzunguruka kuanzia Idi Mosi mpaka Idi Pili kuhakikisha hakuna uhalifu wowote unaotokea. Lakini nitoe wito kwa wazazi, kila mzazi ahakikishe anamuweka mwanae vizuri, na wale vijana ambao kimsingi wao wamekaa tu kuishi katika maisha ya uhalifu, kupola na kila kitu, naamini kama mtaa tutapambana nao kuhakikisha hayo matukio hayatokei. La mwisho nitoe wito kwenye vituo vyote vya bodaboda vilivyo ndani ya mtaa wa Vituka. Sasa hivi kumetokea wimbi la wizi kwa kutumia pikipiki. Kwa hiyo nitoe wito kwenye vituo vya bodaboda wawe makini na waweze kumfuatilia yule yote ambaye wanamuona hayupo kwenye kituo chao na amekaa katika hali ya kutaka kufanya uhalifu.
Napenda kutoa onyo kwa wale wote ambao wanakuwa na majaribu ya kuleta vurugu siku za sikukuu. Tuko tayari, tutakuwa na doria za makamanda wangu wa mtaa pamoja na hao ndugu zetu polisi, tutashirikiana. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wale ambao watathubutu kufanya hilo jambo, itakuwa ni tatizo kwao. Hatutawafumbia macho, itabidi sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Hatutoruhusu kwenye mitaa yetu kuona kuna madisko toto, kuona bajaji zinapakia watoto zaidi ya 8, kwa sababu kwa kawaida katika mtaa wetu wa Machimbo kuna vijiwe vingi vya bajaji. Vijiwe vingi vya bajaji ikifikia kwenye sikukuu wanawajaza watoto wengi kwa kuanzia 10, 20, 15, alafu wanapigisha misele. Wanaenda wanapigisha misele, wanafanya hivi. Hiyo vitu vyote kwa siku ya kesho havitotokea. Kama mimi mwenyekiti wa mtaa na kamati yangu, tutakuwa mbele kusimamia hilo.